Barabara kabisa ndugu msikilizaji, ikiwa sasa hivi ni saa 3:43 masaa yetu ya Afrika ya Mashariki, ni kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Sehemu ya kwanza hii ya kipindi hiki cha Malenga wa Kaya, ambapo tunapata mashairi kutoka kwenu nyie wasikilizaji wetu. Tungependa pia kuwafahamisha wale ambao wana vidubwasha vile vya Facebook kwamba saa hizi tuko moja kwa moja, tunaweza kuonekana pale. Ikiwa labda unataka kumuona ndugu Kuchengwa kapiga kitenge cha namna gani, ndiye huyo hapo anaweza kuonekana sasa hivi akiwa ni maridadi mno kweli kweli. Moja kwa moja tunampa nafasi dada yetu Mwanamkuu angalau aweze kutupeperushia shairi ambalo analo pale katika mkono wake.
Ninauwaza utunzi huku moyo waumia, nikijaribu siwezi haya kuyasimulia. Hili jini la mapenzi mwezenu lanionea, mapenzi yana wenyewe, sisi ni watazamaji. Nateseka kwa yakina, nateseka kwa yakini, hataki kunielewa. Ninaumia moyoni, naona mwisho talewa. Sisikii na sioni, kwake chizi nimekuwa. Mapenzi yana wenyewe, sisi ni watazamaji. Nabembeleza jamani, roho inalegalega, hataki kuniamini, kukicha yuwanitega. Mwenzi weni maradhini, awera kuni uwaga.
Haya.
Mapenzi yana wenyewe, sisi ni watazamaji. Maisha ya siku hizi, ukishapendwa pendeka, usiweke vizuizi, mwisho ukafedheheka. Tawachiziwa mapenzi, mwisho atakutoroka. Mapenzi yana wenyewe, sisi ni watazamaji. Salamu zangu pokea, uliye wangu mwendani, mwenzio ninaugua, hali yangu twabani. Kutwa ninafikiria, sipati afueni. Mapenzi yana wenyewe, sisi ni watazamaji. Napeperusha angani sauti kwa umakini, sijiulize ni nani, ni mimi wako hayuni.
Ya salam.
Natokea kisiwani kule Vanga samakini.
Ya salam, ya salam.
Mapenzi yana wenyewe, sisi ni watazamaji.
Ya salam, ya salam.
Ya Rabbi.
Mapenzi yana wenyewe bwana.
Amenishtukiza, lakini sikujua kama kutakuwa na mapenzi yana wenyewe.
Amekushtukiza. Asante sana ndugu msikilizaji, ni shairi hilo ambalo kalituma ama kalimwaga mwaga hapa dada. Imebidi kwamba tusome shairi hilo kwa sababu haingekuwa rahisi tena kumpata kwa wakati mzuri. Kwa sababu tumeona kwamba angalau waweze kulisoma shairi hilo tuweze kuwa nalo hapa. Ni saa 3:48 masaa yetu ya Afrika ya Mashariki, na nafasi hiyo tena tumpe dada Fatma Natasha naye na shairi ambalo analo pale mkononi.
Naam, shukrani babu. Shairi langu linasema usiku wa cheo. Zinavyopita nyakati hazimsubiri mtu, ni mwezi wa khairati kufanya amali zetu.
Ni kumi la Lailati hilino kumi la tatu. Wenzangu tutafute huno usiku wa cheo. Tulopata Ramadhani tuhaituna afia. Kufungana tufungeni kama ilivyo sharia, ila kumi la mwishoni tusiwe twajilalia. Shime na tutafute huno usiku wa cheo. Maneno yake manani sisemi ya kichocheo, kaishusha Qur'ani kwenye usiku wa cheo. Usiku weni amani hadi ifike machweo. Ndugu na tuitafute hino usiku wa cheo. Vitandani tukigura tumwelekee Latifu, hatu tunavyo hasara katueleza raufu. Usiku huu ni bora kuliko miezi elfu. Kwa dhati tutafute huno usiku wa cheo. Rabbi aliyerabuka kanena kitabuni, Allahu akatamka amri nayo idhini. Wanashuka malaika na roho humo kundini. Sote ni tutafute huno usiku wa cheo. Na karibia hatima nilosema mnukuu ya Qurani kuisoma na dua na kurukuu, huzidishwa yalo mema katika usiku huu. Basi na tutafute huno usiku wa cheo. Tamati ni kitoni kuondoka imebidi, kufika tena mwakani ni siri yake waduni. Si wewe hapo pembeni hata nami Rashidi. Ndipo na tutafute huno usiku wa cheo. Tamati ni kituoni kuondoka imebidi, kufika tena mwakani ni siri yake waduni. Si wewe hapo pembeni hata nami Rashidi. Ndipo na tutafute usiku wa cheo.
Tafuteni usiku wa
Ya salam, ya salam.
Ila mtunzi ni Rashid Mwashinyengwe huyo baba.
Ah.
Usiku wa cheo ni usiku gani ndugu yangu Kuchengwa?
Kwa Kiarabu, kwa sababu yenyewe Kiarabu ukijui babu. Ukijui najua ukijui.
Ukijui vizuri.
Usikosee ukachukua usiku wa cheo ukatafsiri Kiarabu moja kwa moja.
Ehe.
Kicheko chake akiishi mwaka huu.
Basi shaka tuambie siku ya cheo ni upo.
Usiku wa cheo bwana uliozungumziwa hapa, yule ambao mmeuzoea kusema Lailatul Qadri, huo ndio usiku wa cheo.
Naam. Naam. Naam, naam.
Kumbe ulikuwa nitapata babu, lakini amenitishia mama mkuu, amenitishia.
Yale masiku. Lakini ulikuwa na mashaka. Amekutishia amani.
Amenitishia, amesema ananicheka. Sasa nikajua.
Usije ukatafsiri moja kwa moja nimesema.
Oh.
Yeye amekwambia sio katafsiri moja kwa moja.
Na
Mara ungeleta mambo
Amekutega.
kaka Kuchengwa hapa namuona ana mpango mzima hapa wa Kidigo na yupo tayari kwenda nao, lakini naona hapa mmoja kabla hilo anasema once more, once more dada mwanamkuu, na hilo La mapenzi.
mengine. Eh.
Anasema hongera sana. Ni Kesi Rashid Mwasigao kutoka Magozoni.
Unajua ukiendekeza ile shairi la mapenzi na wenyewe babu anaweza kuangalia shairi la kwanza, akaangalia shairi la pili, akaangalia shairi la tatu mpaka amalize kipindi.
Hata kuletea mpaka
Halisinyi.
Si ndio?
Naam, halikinaishi.
Haya, twende udigoni.
twende kazi.
Twende udigoni babu huku.
Twende.
Udigoni kuna maneno.
Udigoni kuna maneno huku kidogo.
Mimi ikifikia hapo huwa natoa makini sana.
Wewe.
Tuko zetu mubashara.
Naam.
Anakuja Malenga wa Mwadzaga hapa. Malenga wa Mwadzaga hapa anasana Hamadi na mzungu.
Naam. Amadi. Twende kazi.
Anamba
Anabade.
Anaambaze.
chambilecho wa kuchengwa lero hadisi ziyani mudzi wa makuchengwa uvyere wa Sumani anagaya Hamadingwa simanya koserani Hamadi ana mzungu ela kana raha vivyo
Kweli. Kweli. Anayugika. Oh, ela kana raha vivyo.
We.
Jamani, afanywaje?
ziyani kuna Hamadi.
Ziani.
Hamadi wa shoma shoma sona waenda inadi mana wamanya kahama katakire ugaidi ni mazambi kukiyama
Kweli. Atakire.
Kweli.
Hamadi ana mzungu
Oh, ela kana raha vivyo.
Ela kanara vivyo.
Tume.
wamanya Chijerumani anabisha za chidigo hiko bichi litsangani achipata chizisago goma miaka 90 zishindia dogo Hamadi ana mzungu
Wamanya. Kweli. Ke. Oh, ela kana raha vivyo.
Ela kanara vivyo.
jamaa wanuka pesa alafu kwake ni dala alufu kwake ni dala kuria naria Mombasa Neptune analala
Kweli. Ke.
Asi basi.
anafaidi yani hasa na kwao takuna nzala Hamadi ana mzungu
Anafaidi. Kweli. Oh, ela kana raha
Ela kanara vivyo.
Vyo.
vivyo.
chiwa wachanza homa kila saa hospitali mara figo zikagoma ndani tele baswili
Aendeze. Sai zos. Mar.
Jamani.
Kweli.
ndivo kare nyama choma wala kare mapapali Hamadi ana mzungu
We.
Amadi.
Ela kanara vivyo.
Hamadi mzungu wa nyerenyere asinda masipitali ukongo pia uvyere sio nono hizo hali zikasira pia nyere anagaya tafadhali Hamadi ana mzungu.
Ayangu. Kweli. Kasira. Anayugika.
Ela kanaraha vivyo.
Ela kana raha vivyo.
Hamadi kaonekana kila saa zuluzulu utulivu ndivokana stress ndizo ndulu unashinda uvulana ndivokana pia ngulu Hamadi ana mzungu.
Aendeze. Kana kweli. Anayugika. Kana.
Ela kanaraha vivyo.
Ela kana raha vivyo.
Kote jitazilalika mwambaka enjoy tsona safari taziviika shakarani hirimbona bichi takusagalika bibi analumwa sana Hamadi ana mzungu.
Tume. Kaenjoy. Tazwika. Bona. Takusagari. Oho. Oh, ela kana raha vivyo.
Kanaraha vivyo.
Kamanya ndendani Hamadi auje sawa mzungu ashitandani ndiwo sikabaki dua pesa hizi pesa zani zinamtia nzunzuwa Hamadi ana mzungu.
Kamanya. Kweli. Manyavi.
Ela kanaraha vivyo.
Ela kana raha vivyo.
Anavyosema Malenga Mwadzaga Sultan J.
Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji. Ni Malenga huyo wa Mwadzaga anaeleza hapa kwa lugha ya Kikwao kwamba huyu Hamadi ana mrembo fulani hivi wa Kilami, wa Kizungu kwa ufupi, lakini mbali na kwamba anaye ni kwamba ni labda ni kwa sababu ya utu uzima. Sasa kikongwe mara hakikomi hivi hakikomi hivi, ugonjwa ugonjwa na kadhalika, basi inakuwa mambo ni tafashi bala belwa.
Kikongwe.
Anasema hapa Wakidigo ela kana raha vivyo, maana yake ni kwamba hata hapa hana raha yoyote.
Fulusi hiyo.
Kwa hivyo kufikia hapo naona ni mambo mazuri na kwamba sehemu yetu ya kwanza inamalizikia hapa, na tukirudi tutakuwa katika sehemu ya pili ambapo ni sehemu ya elimu, ndugu msikilizaji.